Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Jukumu letu sisi ni moja tu, kukupa update ambazo zina trend sana kwa mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa ndani ya Tanzania. E bana, issue ambayo ina trend sana kwa mitandao ya kijamii ni kuhusu happy birthday ya Mama Dangote. E bana, hii happy birthday watu wengi sana wamekuwa wakiposti picha za aina mbalimbali kumwish Mama Dangote, hasa hasa kwenye ukurasa wa Instagram. E bana, leo hii Mama Dangote amezaliwa. E bana, ukisikia mama ambaye amepambania mafanikio makubwa sana ya mwanaye ni Mama Dangote. E bana, Mama Dangote ni mama ambaye ameweza kumpambania sana mwanaye Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi akitajwa Diamond Platnumz ni msanii ambaye anatisha, yani anatisha hapa Afrika. E bana, Mama Dangote amefanya juhudi kubwa sana hususani kumwezesha mwanaye kufikia malengo yake au kupambania ndoto za Diamond Platnumz. E bana, ni watu ambao wameweza kupambania sana mafanikio ya Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz akitajwa sehemu yoyote ni msanii ambaye ni mkubwa sana. So Tanzania tu, ni East Africa nzima akitajwa Diamond Platnumz, msanii ambaye amefanya vitu vikubwa sana. Ukiangalia sasa hivi ana followers zaidi ya milioni 10 katika ukurasa wake wa Instagram, ana subscribers wengi sana. Hakuna msanii mwingine yoyote ambaye anamzidi Diamond Platnumz kwa subscriber hapa East Africa. E bana, mafanikio ya Diamond Platnumz yametokana na Mama Dangote. Mama Dangote ni mtu ambaye ameweza kusimama imara sana kupambania ndoto za Diamond Platnumz. E bana, katika posti za Instagram wasanii wengi sana wamekuwa wakiposti kumposti Mama Dangote na tumeona mjukuu wake Tiffah amemwimbia wimbo bwana Mama Dangote, happy birthday bibi, happy birthday bibi, na hicho kitu watu wengi sana kimewafurahisha kwa kile kitu ambacho Tiffah alikuwa anamwimbia bibi yake. E bana, kuna master wengi sana wamemposti Mama Dangote kumwishi happy birthday, lakini issue ni kwamba ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajiuliza kwamba hivi huyu mama watu wanampenda kwa kiasi gani? Kwa sababu tumeona watu wengi sana wanamposti, sio Instagram, tunaona hata katika status za watu kwenye WhatsApp wanamposti Mama Dangote. Jinsi gani watu wanamkubali Mama Dangote, wanampenda. Na katika ukurasa wa Instagram wa Sallam SK ameweza kuposti picha ya Mama Dangote na kuandika caption ambayo imeshtua watu wengi sana. Sallam SK ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na kutanguliza caption ambayo imeshtua watu wengi sana. Caption yenyewe inasema hivi: ukizungumzia mama mwenye Dangote zake, heri ya kuzaliwa Bi Sandra aka Mama Dangote aka Mama Mpokea Mahali na Mtoa Mahali mwaka huu, alafu akaweka mshangao sana na kutakia maisha mema na marefu pia, amini. E bana, hiyo ndo caption ambayo Sallam SK ameandika, lakini watu wengi sana wanashangaa kwa haya maneno ambayo Sallam SK ameyasema hapa, ambayo yanasema hivi: mtoa mahali mwaka huu na mpokea mahali. Unaweza ukauona kama ujumbe wa kawaida, lakini ni caption ambayo imeshtua watu wengi sana. Hasasa kwenye kusema kwamba mtoa mahali, na ajulikane kwamba Mama Dangote ana mtoto mmoja tu wa kiume ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa watu hawaelewi mtoa mahali kwa nani? Inajulikana kwamba Diamond Platnumz ameachana na Tanasha na alikuwa mtu wake, lakini sasa hivi Diamond Platnumz yuko single. Yuko single, lakini kwamba mtoa mahali kwa nani? Na katika tetesi za chini chini zilikuwa zinasemekana kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wapo kwenye mahaba mazito, lakini ni issue tu ambazo zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado hatujajua kama je ni true au ni false. Mpokea mahali na mtoa mahali bana, Bi Sandra ni mtoa mahali bana, bado hatujajua. Maybe Diamond Platnumz mwaka huu anaweza akavuta jiko. Akavuta jiko bana, maybe ndio siri ambayo inaendelea pale Wasafi, kwa sababu hatujawekwa wazi ni nini ambacho kinakuja, ni nini ambacho kinakuja ambacho kitatokea hapo mbeleni, kwa sababu kuandika caption kama hii, Sallam SK ni mtu ambaye Wanaheshimiana sana na Bi Sandra, lakini sometime wanataniana na kuna watu wengine wamechukulia huu ujumbe kama matani tu. Sallam SK ameamua kuposti ujumbe wa kumtania Bi Sandra kwa sababu siku yake ya kuzaliwa, lakini watu hawaelewi bwana. Kwenye mitandao ya kijamii wamekiamsha kinoma noma pale tu kwenye mtoa mahali. Kwa nini Diamond Platnumz anaoa mwaka huu au la? Yetu macho bwana, tuzidi kusubiria kitu gani ambacho kitatokea hapo mbeleni baadaye, kwa sababu ijulikane kwamba sasa hivi Diamond Platnumz yuko single. Alafu pale tunaona mtoa mahali. Sasa kwa nani hatuelewi? Maybe Diamond Platnumz anaoa au nani? Bwana, hii issue imekuwa imetrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Watu hawaelewi ni nini mtoa mahali. Je, Diamond Platnumz anaoa mwaka huu au la? Maana tumeona kwa mwanae Queen Darleen ameolewa hivi juzi juzi, mahali amepokea. Alafu kuna speech nyingine hapo Sallam SK ameandika, kuna kicaption fulani ameandika kwamba mtoa mahali Bi Sandra manake ni mtoa mahali kwa nani? Anaozesha Diamond Platnumz au la? Na yetu macho tusubirie kitu gani ambacho kinakuja. Na hii caption imetuweka wazi kabisa kwamba Bi Sandra atatoa mahali hivi karibuni. Maybe kutakuwa na bonge la sherehe kwa Diamond Platnumz au nini ama nini, au kwa mtoto gani ambaye Bi Sandra atakuwa anatoa mahali. Bana, huu ni ujumbe tu ambao una trend kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana umewashtua watu wengi sana kwamba kwa nini hii caption Sallam SK ameandika au ni nini. Lakini kupitia hii caption watu wamecomment sana na kusema kuna nini ambacho kinatokea hapo baadaye, baada ya Sallam SK kuandika ujumbe kama huu hapa kumwandikia Bi Sandra kwamba mtoa mahali. Je, Diamond Platnumz anaoa ama ra? Yetu macho wala. Ngoja tusubirie bwana. Na issue ni kwamba Bi Sandra amezaliwa leo, watu wengi sana wamemwishi happy birthday, na sisi kama Top Level TZ tumemwishi Bi Sandra happy birthday kwa sababu ni mama ambaye amepambania sana ndoto za mwanae. Ni mama wa kuigwa kwa sababu moja tu, ameweza kupambania ndoto za mtoto wake Diamond Platnumz tangu yupo mtoto mdogo kabisa. Alikuwa anamwezesha, alikuwa anampa support kubwa sana. Ikiwezekana kuna kihistoria fulani nishawahi kusikia kwamba ni mmoja alikuwa anamchukua Diamond Platnumz kwenda kucheza kwenye sherehe, anamwombea kwenye sherehe fulani kwenda kudance. Kwa hiyo tusimuona Diamond Platnumz sasa hivi ana dance, lakini ameanza toka muda sana kucheza. Kwa hiyo Bi Sandra ni mama ambaye ameweza kupambania sana mafanikio ya mwanae. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz tunamuona anatajwa kwenye ma platform makubwa, kwenye ma billboard, kwenye ma Sound City, kwenye manini, anachukua matuzo kemi kemi. Lakini mtu ambaye alisimama kabisa ni mama yake, Mama Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye alipambania sana ndoto za mwanae, ni mtu ambaye amemjua mwanae toka muda mrefu sana na kumwekeza zaidi zaidi katika mziki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Diamond Platnumz tunamtaja ni msanii ambaye ni mkubwa sana na ni msanii ambaye ametuwakilisha vyema sana nchi za nje, na tumeona ni msanii ambaye hapa kwa East Africa anaongoza kuwa na followers wengi sana Instagram, milioni 10, 10M Instagram followers Diamond Platnumz. Na kwenye mtandao wake wa YouTube napo ana subscribers wengi sana na viewers wengi sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni msanii ambaye amekuwa msanii mkubwa sana kupitia Mama Dangote aka Bi Sandra. Mama Dangote. Na kuna vitu ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii vikimhusu Diamond Platnumz kuhusu mke au kuoa. E bana, vipi hii? Kwa sababu alikuwa na Tanasha, sasa hivi ameachana na Tanasha, na sasa hivi tena Diamond Platnumz hajaweka wazi mapenzi yake yapo kwa nani hasa, ijapokuwa kuna tetesi za chini chini zinasemekana kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano na Zuchu, lakini ni tetesi tu za watu wanakuwa wanavujisha siri mbalimbali, lakini issue kwamba mara kaonekana studio kwa Diamond Platnumz, watu wanaongea hivyo. Sasa sisi hatuelewi, hatujui kitu Ambacho kinakuja hapo mbeleni. Na caption hii ya Sallam SK inasema kwamba Bi Sandra ni mtoa mahali kwa nani? Je, Diamond Platnumz anaweza akaoa mwaka huu ama nini? Na hii ni Top Level TZ, jukumu letu sisi ni kukusanua wewe tu, kukuletea habari ambazo zina trend kwa mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa ndani ya Tanzania. Na mimi najulikana kwa jina moja tu la Ndoleli TZ, na hii ni Top Level TZ. Ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kutufuatilia kama Top Level TZ, tafadhali bonyeza button nyekundu hapo chini iliandikwa subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kutupata au kupata habari zetu ambazo zina trend ndani ya muda mchache tu zinakufikia hapo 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 ulipo na on time. Bye bye.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level.